La Yesu Kristo, tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu. Ni asante Mungu kwa ajili ya uzima wa jioni ya leo. Kuna wengi wangetamani kuona wakati huu lakini hawakuweza. Sio mema tumetenda, bali ni neema yako tu tukapata kuiona jioni ya leo, na hata Mungu atupa nafasi kuingia kwa nyumba inaitwa kwa jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana unastahili. Umbali huu hakika wewe ni Ebeneza. Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana, tumekuwa na kipindi hata cha sifa. Tunapoenda kuingia kusikia neno lako, tumia mtumishi wako kama chombo ili ukapate kunena naye, naye akapate kunena na kanisa lako, na kila mbinu za shetani anaweza kutumia tusipate kubarikiwa, na mkemea akapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana tawala tamalaki, naomba uwepo wako na nguvu zako Baba zikatembee pamoja nasi. Asante kwa ajili ya praise and worship. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja, hata walio njiani wakija walete kwa wakati unaofaa, tukapate kubarikiwa pamoja. Naomba nikiamini naenda kutenda, kama nasema ni kwa imani yote inawezekana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata nikiamini. Tumpigie Bwana makofi. Tuweke mikono yetu pamoja, tukaribishe mtumishi wa Mungu. Haya, tupige makofi. Karibu haleluya. Amen. Karibu sana. Amen. Karibu. Asante Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Nashukuru Mungu jioni njema, hata kwa kuweza kufika katika nyumba yake iliyoitwa kwa jina lake, kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapate kuketi. Praise God. Jioni ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na nafurahia wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Umbali huu amenileta, nazidi kusema yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing that I take for granted. I know all of it, it takes the hand of God. Inagharimu mkono wa Mungu, neema yake na rehema zake, hata kwa sisi kuhesabika kuwa mmoja wa wale wanaingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wamelemewa, ni kwa ajili ya mambo mengi, wengine wameingia hata uvivu wa kuja kanisani, lakini wewe Mungu amekutia nguvu mpya, unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usione uko hapo kwa nguvu zako mwenyewe. Ni watu wengi wako huko nje wana nguvu zao hata kuliko wewe, lakini Mungu amekunyanyua mahali ulikuwa akakuleta kwa nyumba yake. Una sababu ya kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukapate kusimama katika gap ni kwa sababu ya wale wengi ambao hawaingii katika nyumba ya Mungu. Tunajua shetani ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni muongo manake amekuwa ni wa kunena yasiyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amenong'onezea watu mambo ambayo ni ya uongo kabisa, mambo ambayo si ya kweli kabisa, ambayo hayaambatani hata na neno la Mungu. Wewe Mkristo, unapojua ya kwamba unapokuja katika nyumba ya Bwana unakuja kupata uponyaji, haukuji kupata magonjwa hapa. Ndugu zangu na dada zangu, hakuna siku utaingia katika nyumba ya Mungu kazoe magonjwa. Hiyo ni uongo. Huo ni uongo wa shetani na ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Maana ameweka watu uoga, uoga ambao hakuna. Kila kitu tunaambiwa tukiangalie katika maandiko. Everything, our decisions, tunatakikana tukafanya nini? Tukapate kuziangalia.
Na maandiko, yale maamuzi unafanya katika maisha yako, angalia kama ni maamuzi ya haki unapoyalinganisha na andiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Bwana tukapate kuyafanya maamuzi ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nina ujumbe nataka kuleta tukapata kusikia sisi wote, na huu ujumbe nimeupatia kichwa ya kujiunganisha na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Connecting with the power of God. Na tunaenda kusoma kusikia kutoka kitabu cha Yohana. Sisi wote tunamjua hilo andiko, na liko katika kitabu cha Yohana mlango wa 15, na naenda kusoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 kwa uwezo wake Mungu. Yesu mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata. Nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililolinena nanyi. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, hivyo ndivyo mimi nilivyowapenda ninyi. Basi kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nimewaambia mambo haya ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Si waiti ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya, bali nimewaita ninyi rafiki, kwa maana nimewajulisha mambo yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu. Si ninyi mlionichagua, bali mimi ndiye niliyowachagua ninyi na kuwaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu, ili lolote mtakalomuomba Baba katika jina langu awape. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Na hilo ndilo neno la Mungu. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunakuinua, tunakubariki, tunakupa sifa na utukufu Jehova. Asante Mungu wetu wa mbinguni, hata ni kwa ajili ya upendo wako mkuu juu ya maisha yetu Bwana. Imekupendeza Baba tukakusanyike jioni hili ili Jehova ukapate kunena na mioyo yetu Bwana. Jehova mfalme wa ajabu, ninajiachilia mikononi mwako mfalme wa ajabu. Nenda Bwana ukashukishe Roho wako Mtakatifu akapate njia yake katika moyo wangu na ulimi wangu Bwana, ukapate kunena matukufu yako Jehova. Nitumie jinsi upendavyo Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na ninakusifu.
Pokea sifa, pokea na utukufu. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno na haya maneno yote tumeyasoma ni maneno yake Kristo Bwana wetu. Na jioni ya leo Yesu ananena na kanisa lake. Neno la Mungu ni mpya kila siku. Na kila wakati tunaposikia neno la Mungu, usishukulie si wewe linanena na wewe, ni mtu mwingine. Chukulia kila siku lile neno kwa uzito, ukijua ni Mungu ananena nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni Mungu yanena, si mimi, ni Mungu anayanena. Bwana Yesu asifiwe. Na anataka hata kama kanisa tukapate kusikia hili neno ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli. Ni mfano tu amepeana wa shamba ambao umejaa mizabibu, na tunajua ya kwamba hakuna mti ambao unaweza kuzaa matunda, tuseme mti ambao hujaingia roots zake hazijaingia katika mchanga, huo mti utaanguka na huo mti utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Manake hauna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata hizo matawi, kama tawi liking'oka kutoka kwa mti, lile tawi litanyauka. Na kusema ule ukweli, lile tawi haliwezi kuzaa. Litazaa vipi? Because it is not connected to the tree. Ile tawi litaanguka linyauke, na mwenye shamba akipita aone lile tawi, si anaokota? Akiokota anaenda kufanya nini? Kuchoma. Yes. And exactly that's what Jesus anasema na kanisa jioni ya leo, ya kwamba yeye ndiye mzabibu nasi ndiyo matawi. Bwana Yesu asifiwe. Unless we remain in him, we can never bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuzaa matunda mpaka tukapata kujiunganisha na Yesu, maana nguvu zetu zinatoka kwake. Nguvu zetu zinatoka kwake. The minute tunajiondoa kwake, the next minute we are dead. Mpendo, ndio hautakuwa na raha ya kuomba, hutaona hata haja ya kuja kanisani, hutaona haja ya kusoma neno la Mungu, because you are a dead person. Kiroho, that is. I'm not talking of physical. You'll be dead spiritually. Bwana Yesu asifiwe. So, without Jesus, hata yeye anasema bila mimi nyinyi ni bure. Without Jesus we are nothing. But with Christ, the Bible tells us we can do all things through him who strengthens us. Bwana Yesu asifiwe. Tunayaweza mambo yote katika yeye Kristo atupae nguvu. Na hii nguvu itapatikana kama sisi wenyewe tutapata kuishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. We have to be more than willing to remain in the vine so as to get all the nutrients that we need. Bwana Yesu asifiwe. All the nutrients that we need so that we can bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hivi that our lives are hidden in with Christ in God. Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 3 mlango wa kwanza mpaka wa tatu nasema hivi: basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini mambo yaliyo juu, Duniani, kwa maana ninyi mlikufa nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We died. When we united with Christ, we died to sin. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipokufa katika dhambi, tulikufa na Kristo alafu tukafufuliwa. Na ndipo tulipofufuliwa, tumefufuliwa tukapata uhai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ule utu wetu wa dhambi ushaondolewa. Lile vazi tulikuwa tumevishwa la aibu sababu ya dhambi likaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofufuliwa na Kristo, akatuvisha vazi mpya, vazi la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So, in Christ we are the righteousness of God. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanyika wenye haki ni kwa ajili ya Kristo. Praise God. Though we are sinners, because none of us can stand before God and say mimi ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. But because of the work of the cross, ni kwa ajili ya ile damu iliyomwagika msalabani, tumefanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We have become children of God. We are the heirs of God and joint heirs with Christ. So hakuna vile Mungu atakuona wewe ndugu yangu na dada yangu waleo unaposimama mbele zake bila kuona mwanawe. If you have no Christ in you before God, you are just you, and I'm telling you, a sinner as you are. But when we stand before God, having been connected with Christ, having believed in him, and having received the salvation, Mungu hatuoni tena, anaona mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And that's why Mungu anasema tumefanyika wana wa haki. Ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Kristo, si kwa ajili ya wewe. Bila Kristo wewe ni bure. Mungu hatakuona. It doesn't matter how many good things that you do. The works that you may be doing, they could be very nice, very good, and very pleasing. But let me tell you, your righteousness before God is just like filthy rags. Bwana Yesu asifiwe. The only righteousness that will be counted on you, it is on the account of his son, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya Kristo ndio tutafanyika wana wa Mungu. Dhambi ndio zinatutenganisha na Kristo, ndio zinatutenganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi peke yake, mpendwa, ndio inatutenganisha na Kristo. And what is the remedy? We have to reconnect ourselves to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mwenyewe unajua ulikuwa umetoka katika ile njia, umetoka katika uwepo wa Mungu, umetoka katika hii vine, you have disconnected yourself from the vine, then you need to reconnect yourself. Bwana Yesu asifiwe. Because when you stay connected to the power of God, that is Jesus. Jesus is the power of God. He is the word of God. He is the power of God. Bwana Yesu asifiwe. When we read in Colossians, in Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza mstari wa 24 huwa ninasema hivi: lakini kwa wale ambao Mungu amewaita, yaani Wayahudi na Wayunani, Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the wisdom and the power of God. Mpendwa, jioni ya leo unataka kuwa na hekima ya kiumungu, unataka kuwa na nguvu za Mungu, then you have to connect yourself to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. No other way. You have to be connected to the vine. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa, unajua saa zingine tunaonaga hii mambo ni kama si ya ukweli. Unaona tu, you mean it's just about believing and ni kuamini tu. Sometimes itakaa ni kama upuzi. Hata neno linasema hapa ati kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. There are people who look at salvation wanaona ni upuzi. Ile maneno mnaongea ongea ni kama ya upuzi. Unapoanza kuniambia nikamwamini Kristo na nini nimeokoka, they don't hawaelewi. Inakuwa ni kama upuzi kwao. But the Bible is telling us, for us who are getting saved, it is the power of God. So we need to be connected to Jesus through salvation. Receive Jesus Christ as your Lord and Savior today. Bwana Yesu asifiwe. And this is found in the book of Romans chapter 10. If you read in the book of Romans chapter 10 from verse 9, Romans chapter 10 and from verse 9, inasema hivi. Inasema hivi, Romans, Warumi 10 kuanzia mlango wa 9 unasema nini? Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki. Tena kwa kinywa mtu hukiri na hivyo kupata wokovu. Kama yasemavyo maandiko, yeyote amwaminie hatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti katikati ya Myahudi na Myunani. Yeye ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa maana kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. It is about faith. Faith in our Lord Jesus Christ. Na sio tu faith, na pia kufanya nini? Kutangaza. In the book of unaitwa nini? Revelation. Well, if you go to Revelation chapter 12 and verse 11, huwa inashinda, wanasema tulishinda kwa damu ya kondoo na kwa shuhuda na ushuhuda. Yes. Ni mpaka uwe unakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nalo neno linasema jioni ya leo, unapokiri utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. So one, we need to be connected to Jesus through salvation, mpaka tukapate kuokoka. Kitu ya pili, we have to be connected to God through the word of God. Mpaka tuwe ni watu wa kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na this one we find it in Colossians pia, in Colossians chapter 3. Colossians chapter 3, Wakolosai 3 mlango wa 16 unasema hivi, that neno la Kristo na lidumu kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote, mkimwimbia Mungu zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukrani mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. That the word of God mpaka ilikapata kuwa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa neno huwa linasema, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Wacha moyo wako ukajae neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because moyo wako unakuwa Timothy anatuambia katika 2 Timothy chapter 3 and verse 16 inasema hivi: kila andiko lililovuviwa na Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu makosa yao, kuwaongoza, kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila kazi njema. Mpendwa, unataka kufanya kazi njema kwa Mungu, then lishike neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because neno hili tunaambiwa linafaa kufundisha, linafaa kuonya, linafaa kuwaongoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa kuwafundisha katika haki, in all righteousness. Bwana Yesu asifiwe. So that the man of God can be thoroughly equipped for every good work. We have to agree this word to rebuke us. We have to agree this word to correct us. We have to agree this word to teach us and to train us in all righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukakubali. Na hili neno litafanya hivyo kama tutakuwa ni watu wa kulisoma kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoenda mbali na neno la Mungu, we shall just be like branches ambazo zimefanya nini? Zimekatika, ambazo hazina nguvu, ambazo hazitazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. The next thing nataka tujue ni kwamba pia tunajiunganisha through prayers. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukajiunganisha na Mungu wetu kwa maombi. Na katika maombi tunaweza soma katika kitabu cha Philippians, Wafilipi mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 4 na mstari wa 6 unasema hivi: msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, nayo amani ya Mungu inayopita fahamu yote itawalinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tusije tukawa watu wa kusumbuka. Mpendwa, unasumbuka kwa nini? And the word is telling you all you need to do, don't be anxious of anything. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is telling us the Lord is near. But with prayers, petitions, and thanksgiving, present your request to and to God. And the peace of God that transcends all understanding shall fill your heart and your mind in Christ Jesus. Tunahitaji tu kuomba. Imagine shida yako ni kuwa tu umejibebea mwenyewe, hujaipeana kwa Mungu. The only problem with us is when I have a problem, instead ya kwenda kujifungia, nipige magoti nimwambie Mungu. Imagine the first thing I'll do, nitakimbia kwa Duogo. Hey, Mama Duogo, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa your priority ni nani? Wewe umemtumainia nani? Mwanadamu. Because he is the first person you are going to tell your problems. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka ukawe ni wewe, ni yeye wa kwanza unaambia hoja zako. Kabla sijaenda kwa Duogo nikamwambia shida yangu, wacha na shida yangu kwanza ikajulikane na nani? Na Mungu. Na Mungu anapoona hivyo, hata ninapofanya mawazo ya kumwendea Duogo, nitapata Duogo ako na answer ya shida yangu. Manake Mungu atanitangulia. Bwana Yesu asifiwe. First, let us our problems be known to God. Mpendwa, acha kuwa na urahisi wa kwenda kuwaendea wanadamu ukiwa na shida. Umefanya wanadamu Mungu wako bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Can you go tell God? Close the door. Lilia Mungu wako. Anayesikia anajibu maombi. The minute unanyanyuka hapo kwenda ati kumtafuta mtu mwingine umwambie, God will go before you by the power of his name ambayo umeliita.
Yesu asifiwe. And I'm telling you, utapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. So we have to be connected to God in prayers. Bwana Yesu asifiwe. I said one, we have to be connected through salvation. Two, through the word of God. Three, through prayers. And four, through fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie hakuna kitu kinampendeza Mungu kama wapendwa wanapokusanyika. Bwana Yesu asifiwe. It is something that, yani kwa Mungu inapendeza. But some of us have, yani tumekuwa ni watu hawataki kule kuungana na wale wengine. Na tunaweza tu kupata nguvu tunapoungana sisi wote, moja na mwingine. When we are many, it is very hard for the enemy to fight us. Praise God. It is very hard when you are many for the enemy to fight you if you are fighting a common enemy. Now I believe all of us as Christians, we are fighting one enemy, who is the devil? Who is the devil? When we come and gather and hold hands, I'm telling you, tutamshinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So we should be more than willing to gather as Christians. Bwana Yesu asifiwe. So that Mungu akatutie nguvu ya kuweza kufanya nini? Kupigana na adui yetu ambaye ni shetani. And this maandiko tutapata katika Hebrews. Enda katika Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10 and verse 24 inasema na 25 inasema hivi: tuangaliane na kuhimizana sisi kwa sisi katika upendo na katika kutenda mema, wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi ya kukutana, walivyo na desturi ya kukutana. Tuhimizane sisi kwa sisi kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tunashauriwa tukapate kufanya nini? Tukapate kukutana, tukapate kuwa pamoja. In fact, Biblia inasema tusiache. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache. Usiangalie mwenzako useme fulani fulani si huwa haji kanisani. Wewe si fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Everybody, unapoingia hapa unatoka na baraka zako. Hakuna mtu mbebea mwingine baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa zimegawanywa, na kila mmoja anapoingia kuna vile Mungu anakutana na hoja zako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vile Mungu atakutana na hoja na zangu. Na pia tutafanya kubarikiwa ni kwa sababu tulikuja. Maanake tumetimiza sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we will be blessed because we came. Na kwa kuja kwetu tunatimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. So we should connect with our God through fellowship. Bwana Yesu asifiwe. The other thing I would like to say is that we should also connect with our God through praise and worship. Kuwa ni mtu wa kusifu Mungu. Kuwa ni mtu wa kusifu na kuabudu. Si kanisani peke yake. Toa sifa. Worship your God wherever you are. Si lazima uje kanisani ukainue mikono juu ya kumwabudu Mungu, hapana. Ukiwa hata katika gari unaweza mwabudu Mungu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. And you know the Bible tells us that Mungu anaketi katika sifa za watu. Anaketi katika sifa za watu wake. When we start praising and worshiping God, His presence comes down. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameandaliwa na chakula yake ni nini? It is praise. Hiyo ndio chakula ya Mungu, kigosho. Ha? Hiyo ndio chakula ya Mungu. Hawa watu wa praise and worship, mnapomsifu Mungu kwa moyo, in truth and in spirit, let me tell you, God will do wonders in this church. I'm telling you, because there's no way the presence of God will be found within Again, my dear sisters and brothers, we will never be the same again. Our lives will change because we have been visited. Waleo tukisema ati nani anakuja hapa, tuseme president amesema atakuja kanisa letu, si tutakuwa na maandalizi makubwa sana, maandalizi yale hujaiona. What about the King of all kings and the Lord of lords? Don't we need to prepare for him? Don't we need to prepare ourselves to receive the King of all kings and the Lord of lords, the Almighty God? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumemfanya Mungu like he's an non-existent God ambaye tunaishi katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi katika shida mpaka tujue Mungu ni nani katika maisha yetu. We will never change if we will not give God the priority in our lives. Mpaka tukapatie Mungu nafasi. We have to give God the priority in our lives. And that's why the Bible says, tafuteni ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine yote yatafanya nini? Mtazidishiwa. Because God knows our problems. He knows our needs, but he wants us first of all to seek him. Bwana Yesu asifiwe. When we seek God, and he knows my needs, all the things that I need, God will provide them unto me. Bwana Yesu asifiwe. But the problem is, sisi tumeenda kutafuta ni vitu. Tumeenda kutafuta vitu, naye Mungu ako huku nyuma, ako huku nyuma. Tangulia dada, tuone kama utazipata. Ole wetu, our priorities are upside down. Can we please, for the sake of the heavens, change? Let us change. Wacha tukamweke Mungu mbele ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomtanguliza Mungu mambo yetu yote, I'm telling you, we will live a life of power. When we connect ourselves to God, everything that we need to live a godly life has already been provided unto us. Praise God. Tushapewa wapendwa. Ni sisi tu tukapata kufanya nini? Tukapata kuchukua mpaka tuwe na ule moyo wa kutaka kuishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. And tunaambiwa, in fact, neno letu kwa ya leo, hiyo ya John chapter 15. Yesu akasema hapo ya kwamba mkikaa ndani yangu, neno langu likae ndani yenu, nami nikae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtalipata, mtapata. Bwana Yesu asifiwe. It's only because hatujakaa ndani yake. We have not connected ourselves to him. But we should connect ourselves so that his power, his presence can be felt within us. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunapokubali lile neno, naye Mungu kila kitu tunapopiga magoti kumuomba yeye atatupatia. Huwa nasema hakuna lolote Mungu hatakosa kukupatia, manake he gave you the best, his son Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kweli alitupatia mwana wake wa pekee Kristo Bwana wetu, what else do you think that God will not give unto us? Nothing. He has told us in the book of Romans chapter 8 and from 28 unaposoma huko mbele that he will give us all things. We just have to believe. Praise God. Kwa hivyo tukapate kujua we need to connect ourselves with the power of God through accepting, receiving Christ Jesus as our Lord and Savior, through the word of God, three, through prayers, four, through fellowship, and through Five through praise and worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. Nami si nitamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wacha tukapate kuomba. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaliinua jina lako, twalihimidi, twalibariki, twakupa sifa na utukufu Mungu wetu wa mbinguni, hata ni kwa ajili ya kunena nasi jioni ya leo Bwana. Wewe Mungu unatujua vyema. Wewe Mungu unajua Mungu wetu wa mbinguni mahali tumepungukiwa katika kuutafuta ufalme wako Bwana. Tunajua tumetoka katika njia zako katika hali zetu nyingi za maisha yetu Bwana. Lakini jioni ya leo tunatubu dhambi na makosa Jehova. Mahali tumegeuka na tukatoka katika njia zako Jehova. Tunaomba jioni ya leo ni kwa ajili ya huruma zako Mungu wa mbinguni, ukapate kuturejesha Bwana. Maana wewe ndiye Mungu wa urejesho Jehova. Turudishe katika njia zako Bwana, tukapate kukuabudu katika kweli na katika roho Mungu wetu wa mbinguni. Tukapate kuwa ni watu ambao wanalisoma neno lako kila wakati Jehova. Tukapate kuwa ni watu wanakulilia katika maombi Jehova mfalme wa ajabu. Wewe ndiye baba yetu, hatuna kimbilio lingine, wewe ndiye kimbilio letu Bwana. Jehova mfalme wa ajabu, katuwezeshe ni kwa ajili ya nguvu za Roho wako Mtakatifu. Wacha Baba tukajiunganishe tena na nguvu zako Baba yetu wa mbinguni. Mungu wa rehema, tunakuomba Jehova mfalme wa ajabu, kazidi Baba kumimina baraka zako ndani ya maisha yetu Bwana. Tuwezeshe Baba yetu wa rehema. Sisi ni wanyonge, sisi ni wadhaifu Baba, lakini Baba unasema nguvu zako zinadhihirika katika unyonge wetu. Baba, katika unyonge wetu Jehova kajidhihirishe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Na dada Kigori.
Tumpigie Bwana makofi. Asante sana Mama Jane Wambugu, Mungu akubariki. Bwana amenena nasi jioni ya leo ya kwamba tukapate kukaa katika mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Tusijitenge, hasa wakati huu ni wakati wa kushikilia katika mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa na imani ya kwamba pia wewe umebarikiwa. Bwana asifiwe. Tumwongezee Bwana makofi. Amen. Mungu akubariki pia kupata nafasi kuja mahali hapa, hata wanaofuatilizia nyumbani, na imani ya kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja, na limekuwa ni neno la baraka jioni ya leo. Nataka nikaribishe mchungaji ako katikati yetu, aje atusalimie, aombee sadaka na pia afunge kwa baraka. Mchungaji, karibu. Tumpigie Bwana makofi. Karibu sana. Amen. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwasalimu na salamu za upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, nikimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwema na kweli you have to stay connected. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tutakapokuwa tumekaa ndani yake, tutaweza kuendelea kufurahia. I always take this sermon with the tree, and if you want to understand about the true vine, go and sit under the tree and see how the leaf behaves. When the leaf falls, it never goes back, and it stops and enjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Immediately we go out of Jesus Christ, then we stop enjoying all the benefits that are entailed for So the best thing is to ensure and make sure that we maintain and we keep ourselves to the true vine. May God bless us. This evening, I love Jesus Christ as my personal Savior, and I am pressing on till the day that God will see will deem fit to come and take the world and to come and take all those who presses on Him and take them to where they belong. I want to be counted one of them. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu azidi kutubariki. Tunashukuru kwa ajili ya wale ambao waliokuwa wanatufuatilizia nyumbani. Neema ya Bwana ikaweza kuwa pamoja na kuwatosha hata wakati huu ambao tumekuwa na tumeutenga kwa ajili ya kusikiza na kushiriki katika ibada hii online. Wacha tukaweza kusimama ili tukaweza kuomba, na pia nimeulizwa nikaweza kuomba kwa ajili ya matoleo yetu. Ukiwa hapo nyumbani unaweza kumtolea Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia ya kidijitali katika MPesa. MPesa paybill number is 857874, 857874. Wale walioko hapa tunaweza tu kutumbukiza sadaka zetu hapa kwenye kikapu, na pia hata ukiwa mahali hapa ukitaka kupitia kutoa kwa njia ya MPesa unaruhusiwa pia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme aishi milele, tazama wakati Baba tuna jioni nyingine njema, na kumbuka watu wako Mfalme aishi kupitia kwa neno lako, ili Baba aturuhusu, maana wewe ndiye mzabibu wa kweli. Tusaidie Mfalme aishi kusimama na kuimarika katika maisha yako Mfalme aishi milele. Tazama changamoto zozote tunazoweza kuwa tunapitia ambazo Mfalme aishi zinakuja kutatiza safari zetu na kukaa kwetu Baba katika hali ya kutulia katika ule mzabibu, tunazikataa zote katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nakuomba ukaweza kuachilia neema na kibali juu ya watu wako Mfalme aishiye milele, watoe katika zile changamoto katika jina la Yesu. Na hata wakati Mfalme aishiye milele, kutana na Mfalme aishiye milele, walio wagonjwa Baba wa mbinguni, tunanena uponyaji juu yao. Walio Baba wa mbinguni na matatizo ya kiafya, Mfalme aishiye milele, tunanena afya nzuri juu ya maisha yao. Walio Baba wa mbinguni na matatizo ya kiakili, Baba wa mbinguni, tunanena akili timamu zikaanza kurudia katika jina la Yesu. Walio Baba wa mbinguni na shida ya kifedha, shida ile nyingine iwayo yote, Baba wa mbinguni, usiku wa leo Baba wa mbinguni, kutana mahitaji yetu, maana umesema ya kwamba mawazo unaotuwazia ni mawazo mazuri Baba wa mbinguni, mawazo ya kufaulu na mawazo ya kunawiri. Wakati Mfalme aishiye milele, Baba wa mbinguni, chochote Baba wa mbinguni kinachokuja kudidimiza imani yetu kwako, tunaendelea kukikatalia mbali katika jina la Yesu Kristo. Tazama hata watu wako Baba wa mbinguni, uzidi kuwabariki katika njia ya kipekee, uzidi kuwatembelea usiku wa leo katika njia ya kipekee, na kesho Baba wa mbinguni kutuajalia Baba wa mbinguni, kila mmoja Mfalme aishiye azidi kuimba ushuhuda na ushindi wa Yesu. Wasema ni asante Baba wa mbinguni, hata wakati huu tunapoenda kutolea matoleo yetu, maana umetuambia kwamba pia kutoa ni sehemu ya ibada ya Baba aishiye milele, unaguswa na moyo ule ambao Baba wa mbinguni unaotoa tena kwa hiari bila kulazimishwa kwa ajili ya bariki pahali popote Baba wa mbinguni atakapokuwa ametoa Baba wa mbinguni, na Mfalme aishiye milele kaza kuwakumbuka, na kama vile Baba wa mbinguni ulivyoahidi ya kwamba Mfalme aishiye milele, heri yule Baba wa mbinguni atoaye kuliko yule apokeaye. Baba anayetoa milele utamzidishia nyingi katika njia ile ambayo Baba wa mbinguni sisi wenyewe hatuelewi. Na ni kupitia kwa Yesu Kristo nasema amani yako inayopita fahamu za watu wote, zidi kutulinda wewe dunia katika hali ya kukujua na kukupenda, na baraka yako Mungu Baba mwenye enzi kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ikaweza kuwa juu yetu sisi sote na hata na wale walioko manyumbani na pahali popote walipo sasa na hata milele. Bwana awabariki.